Mtazamaji wa Wakati wa Ushindi, na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki mtazamaji wetu wa TV yetu ya Deliverance TV Tanzania. Endelea kubarikiwa na hiyo TV, imekuwa ya baraka kubwa sana kwa maelfu ya watu. Nimeona watu mpaka Argentina wanatufuatilia, Urusi wanatufuatilia, nimeona watu Marekani, Uingereza na nchi mbalimbali wakifuatilia Deliverance TV Tanzania. Mungu awabariki sana kila mahali mnapofuatilia vipindi vyetu, ratiba zetu na program zetu mbalimbali. Tunapatikana YouTube, tunapatikana kwenye app mbalimbali, lakini pia ni TV online ambayo Mungu ameweka neema. Kwa Facebook pia tunapatikana, kwa Instagram tunapatikana, na Mungu wa baraka awabariki. Kumbuka ni Deliverance TV Tanzania. Unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kushare na watu wengine, na neema na baraka zitaachiliwa juu yako. Nikualike sasa rasmi katika mfululizo wa mafundisho yetu katika TV yetu na mafundisho yetu kuhusu wakati wa ushindi. Wakati wa ushindi ni kipindi cha neno la Mungu linaloletwa kwako na mtumishi wa Mungu Apostle P.K.E. Na muda huu na wakati unanitazama, hakika utabarikiwa na maisha yako yatainuliwa. Mungu akubariki. Kabla tuanze kipindi chetu, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kubariki kwa ajili ya ndugu mtazamaji ambaye ametoa muda wake na wakati wake kwa ajili ya kutufuatilia, kutusikiliza. Naomba neema yako na baraka zako tele iachiliwe kwenye maisha yake, na jinsi anavyotutazama muda huu, ukafungue maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Unaweza pia kualika mtu mwingine mahali popote alipo ili uweze kumkaribisha rasmi katika kipindi wakati wa ushindi. Lakini pia unaweza kushare kwa mtu yoyote anayeweza kusikiliza lugha ya Kiswahili, lakini hata kama asikilize Kiswahili unaweza kumtafsiria yale ninachofundisha muda huu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Apostle P.K.E, na tunapatikana ndani ya huduma ya Prophetic Breakthrough Service. Prophetic Breakthrough Service tuko Gongo la Mboto, Gongo la Mboto Majoi, maanake ukifika Gongo la Mboto mwisho unasogea kama unakuja njia kwenda chuo ya Kampala, utaona bajaji inakuja kwa Baba Isa, na ukipanda hiyo bajaji unashuka mwisho utakuwa umefika, na tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule wa Amuzi. Mungu wa baraka akubariki. Ni kanisa la upenyo wa kinabii, upenyo wa kinabii Prophetic Breakthrough Service. Lakini tunaanza somo itakao kubariki. Kumbuka tuna somo tulimalizana nao, hatujafikia mwisho bado, lakini tutaendelea, inaitwa ndoto. Hiyo somo kuhusu ndoto tutaendelea nao, lakini leo naanza somo nyingine ambayo inaitwa madhabahu. Madhabahu. Nimekuwa katika huduma ya ukombozi kwa muda mrefu sana, lakini katika huduma ya ukombozi nikaelewa ya kwamba moja ya kitu kinachotesa maisha ya watu wengi ni kitu kinachoitwa madhabahu. Madhabahu inapoanza inaanza kama kitu ya utani, lakini baadaye inakuwa nguvu inayokuja kutesa kizazi hadi kizazi. Na leo nitakufundisha kiufupi kuhusu madhabahu, lakini leo nitakupa kwanza mambo matano yanayofanya madhabahu kuwa madhabahu, lakini pia nitakupa kazi ya kila mambo matano, alafu kipindi kijacho nitakuletea sasa pointi moja, hatua moja hadi nyingine, nikikueleza kiundani kuhusu madhabahu na kazi yake. Acha tusome na wewe katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi, ukipata nafasi nitakuomba usome Waamuzi 6 kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini kwa sababu ya muda huu mfupi ambaye ninayo, naomba tusome mistari michache sana. Tusome kwanza 23 hadi 25. Biblia inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Waamuzi sura ya 6 mstari wake 23 hadi 25. Jinsi unavyoona imeandikwa chini ya skrini yako. Lakini pia kumbuka, tunavyoendelea na kipindi hiki, namba zangu ziko chini ya skrini yako, email yangu, Facebook yangu, namba zangu za simu inapatikana hapo chini.
Unaweza kuniandikia SMS mahali popote ulipo. Kama uko mbali, tunaweza pia kukuhudumia kwa njia ya simu. Lakini huduma hii pia Mungu anatupa neema ya ukombozi, ya unabii. Hata uko mbali tunaweza kukuhudumia na Yesu atainuliwa. Nisome kwa jina la Yesu. Biblia inasema mstari 23, Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, usiogope, hautakufa, utakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo. Kama ni Biblia yako weka mstari chini, akamjengea Bwana madhabahu. Kwa sababu madhabahu unaweza kumjengea Mungu au unaweza kujengea miungu, inategemea madhabahu yako umemjengea nani. Biblia inasema akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom, kwa sababu kila madhabahu ina jina, kila madhabahu imebeba jina. Nitaingia kiundani, nitakueleza kila madhabahu ina jina. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Ikawa usiku huo huo, mstari wa 25, Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaangushe madhabahu ya Baali alionao baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Sikiliza, Biblia inatueleza habari ya mtu aliyeitwa Gideon. Gideon ni mtu ambaye ukisoma Waamuzi sura ya 6 utaelewa ya kwamba Gideon alikuwa na ushirika na Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtokea Gideon na Mungu akamwambia, Mungu yuko pamoja na wewe. Kipindi hiki cha zamani Mungu hawezi kuwa na mtu kama huyo mtu hayuko sawa na Mungu. Mpaka leo lazima unapotembea na Mungu lazima uwe sawa na Mungu. Sasa Mungu anamwambia, malaika anamwambia Mungu yuko na wewe. Akamwita shujaa, maanake mbingu inamtambua Gideon. Mbingu inatambua uwezo ulio ndani ya Gideon. Lakini Biblia yangu inasema ya kwamba Gideoni akasema, kama Mungu yuko pamoja na mimi na kama mimi ni shujaa, kwa nini matabu hizi? Kwa nini shida? Kwa nini tabu? Kwa nini mambo haya yote yanatupata? Lakini Biblia inasema malaika akaendelea akamwambia ya kwamba ni wewe Gideoni utakayeokoa watu hawa chini ya ufalme, chini ya madhabahu, chini ya nguvu. Lakini Biblia inasema huyo Gideoni akasema, nitawaokoa namna gani? Kwa sababu familia yangu ndio walio maskini sana katika Manase. Kumbuka hapa tunavyoongea, unaanza kuanzia mstari wa 11 kuendelea katika Waamuzi sura ya 6. Lakini Mungu akamwambia, enenda na uwezo ulio nao. Gideoni ana nguvu ndani yake. Gideoni ana uwezo sawasawa na Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mungu anamwambia Ibrahim, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki, lakini anamwambia ili ifanikiwe lazima utoke kwenye nchi ya baba yako. Sasa Mungu anamwambia mambo haya yote. Biblia anasema Gideoni akachukua sadaka akatoa. Hiyo ni sadaka kukutana na Mungu. Lakini baadaye Mungu akaona hapana, huyo mtu ana hatima, huyo mtu anaweza kwenda mbali. Maisha ya Gideoni hayapaswi kuishiwa hapa, maisha ya Gideoni hayapaswi kuwa mwisho hapa. Akamwambia Gideoni usiku wa manane, Biblia inasema usiku huo huo Mungu akamtokea tena Gideoni akamwambia, kweli sasa nataka nikupe maelekezo ya kufunguliwa. Akamwambia, chukua ng'ombe ya pili ya miaka 7, yani ng'ombe ya baba yako, uende ukaangushe, uchukue ng'ombe ukaangushe madhabahu ya Baali alionao baba yako. Kuna mambo matatu: madhabahu, Baali, baba yako. Akasema ukaangushe madhabahu ya Baali alionao baba yako. Sasa nisikilize kwa makini, kwa sababu dakika zangu ni chache na Mungu anakusudi na maisha yako. Akasema ukaangushe madhabahu ya Baali alionao baba yako. Sasa madhabahu ni nini? Namba moja, madhabahu ni daraja inayotuunganisha kutoka kwenye ulimwengu wa kawaida kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho. Tukiongelea madhabahu, hatuongelei stage fulani. Tukiongelea madhabahu, hatuongelei jengo fulani. Madhabahu katika ulimwengu wa kiroho ni daraja inayomuunganisha mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nimewahi kupita sehemu nyingine, walikuwa na daraja, mvua ikanyesha, daraja ikakatika, watu hawawezi kupita tena, ibidi watumie njia nyingine kwa sababu daraja imevunjika. Daraja ikivunjika, kuna mapepo hayawezi kupita tena, kuna uchawi haiwezi kupita tena kwa sababu daraja imevunjika. Sasa Biblia inasema ya kwamba akaangushe madhabahu ya Baali alionao baba yake. Ya kwanza daraja ni unganisho. Ya pili daraja madhabahu ni mahali pa majibu. Madhabahu yoyote ambaye imewekwa kwa sababu ya kuleta majibu. Madhabahu yanapokea maombi yako, yanakuletea majibu. Ya tatu, madhabahu ni mahali pa kutoa sadaka. Madhabahu yoyote inaitwa madhabahu kwa sababu ni mahali pa kutoa sadaka. Huwezi kuongelea madhabahu bila kuwa na sadaka. Kafara au sadaka inategemea upande wa Mungu au upande mwingine. Madhabahu ni mahali pa kutoa sadaka. Sasa kama nilivyosema, tutaendelea na vipindi hivi na nitakuja kwako, nitakueleza zaidi. Lakini sasa nisikilize kwa makini sana. Kabla nikupe mambo matano yanayoweza kufanya madhabahu kuwa madhabahu, nataka usikilize ushuhuda. Utazame ushuhuda wa binti huyo. Huyo binti alikuwa anatumikishwa kwenye uchawi. Huyo binti alikuwa anawanga usiku, lakini ye mwenyewe alikuwa ajitambui, lakini watu wanamuita mchawi, watu wanamwambia wewe ni mchawi. Huyo binti akaota yuko uchi anawanga usiku, lakini alipokuja kwenye huduma akaombewa. Tulivyomaliza kumwombea, aliporudi nyumbani akafuata maelekezo tuliyompa. Huyo binti paka alitoa irizi kwenye mwili wake, alitoa irizi kwenye mwili wake, irizi katoka live. Baada ya hapa akuota tena na wanga, akaota yuko kanisani anaomba. Sikitazama ushuhuda wa binti huyu, alafu ninarudi kwako nikupe mambo matano yanayofanya madhabahu kuwa madhabahu. Usihame kwenye skrini yako na Mungu akubariki.
Kwa majina naitwa Hadija Ali. Mimi ile siku ya kwanza nakuja hapa nilikuja na dada yangu. Nilipokuja na dada yangu nilikuwa nimekaa kiti cha
Dada yako anasali hapa.
nikaa na kama nasikia mtu ananiita huku na huku, naitwa Hadija, Hadija, nageuka simuoni, nikanyamaza kimya.
Chochote kilichoinuliwa kwenye maisha yako nairejesha leo.
Baadaye tukaja kuonana na pasta, tulionana naye akaniambia matatizo yangu, akasema tutaonana, ikashindikana, nikarudi nyumbani. Niliporudi
Siku ulishindwa kuniona.
nyumbani nikawa nimeota usiku nawanga.
Hii ndoto ulikuwa unaiota mara kwa mara.
Sijawahi kuona toka nizaliwe. Watu walikuwa wananiambia wewe mwanga, mwanga wenye majini.
Watu wanakuambia.
Watu na dada zangu wananiambia mimi mwanga. Sasa kweli nilipolala nikaota niko uchi wa unyama na wanga.
Watu wanakuambia kama mtaani kwamba wewe ni mchawi. Sasa siku ile ukaona live.
Niko uchi kabisa, nimeshika kamba nyeupe kama usinga, nilikuwa na wanga. Asubuhi tukaja hapa, ilikuwa siku ya chumvi na maji. Nikaja na maji, tukachukua na chumvi, nikaenda nyumbani, kwenda nyumbani tukapandisha yale maji, nikawa na kunywa maji mengine. Sasa jana naenda chooni usiku na mchana naenda kujisaidia, nimekunywa ilizi,
Irizi imetoka kwa tumbo lako.
ndio
Irizi kabisa. Ilikuwaje hiyo irizi?
ilikuwa imefungwa. Baadaye tena nikatoa na kinyesi upande wengine, ulikuwa kama una vitu vingine sivyovielewa.
Baada ya kutumia chumvi na mafuta, irizi ikatoka kwa mwili wako.
Ya kwanza kabisa ilidondoka ilizi.
Na baada ya irizi, kabla nirudi kwenye masuala hii ya irizi, umesema baada ya kusikia hiyo irizi imetoka usiku ukaota ndoto gani?
Usiku nileta alipo maeneo pale nafanya ibada hapa hapa ndio
Hapa kanisani unaomba, Hujaota tena unawaga.
Sijaota tena.
Wa. Manake baada ya kutumia maji na mafuta, maji na chumvi, irizi na vitu vingine, amesema ameona na vitu vingine vingine vimetoka kwenye tumbo. Na sasa hivi unasikiaje toka umeona hizo vitu vimetoka?
Najisikia vizuri, maana hata tumbo lilikuwa linaniumaga.
Amen. Kama umetoka kutazama ushuhuda huu, huyo binti alikuwa anatumikishwa, lakini damu ya Yesu na nguvu za Yesu iliweza kumweka huru. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna mambo matano madhabahu yoyote imebeba katika kanuni moja. Principle ni moja. Every altar has the same principles. Ya kwanza, ili madhabahu kuwa madhabahu, kwa wanaoandika Mungu akubariki, na jinsi pia unaona inaandikwa pointi mpaka pointi kwenye skrini zako, endelea kuandika hizo pointi, itakusaidia. Namba moja, madhabahu inakuwa madhabahu kwa sababu ya Mungu wa madhabahu. You cannot speak about altar if there is no God of the altar. Huwezi kuzungumzia kuhusu madhabahu kama hakuna Mungu wa madhabahu. Kinachofanya madhabahu kuwa madhabahu ni kwa sababu ya Mungu wa madhabahu. Kwa sababu tofauti ya nguvu ya madhabahu inategemea na Mungu wa madhabahu. Sasa kila madhabahu ina Mungu wake. Ndio maana Mungu akamwambia Gideoni, ukaangushe madhabahu ya Baali. Akamtajia Mungu gani anadili na madhabahu. Ili uweze kupambana na madhabahu, lazima ujue kwanza Mungu wa madhabahu yako. Tutarudi kiundani, tutaiongelea. Ya pili, tunaongelea madhabahu iwe upande wa Mungu, iwe upande wa adui, kwa sababu Mungu anakuwa Mungu wa mtu akishafanya agano na mtu. Leo ni kawaida kila mtu anaweza kuwa Mungu ni Mungu wangu, ni kweli, kwa sababu tuna aina tatu ya Mungu katika maisha ya mtu. Ya kwanza, Mungu anakuwa Mungu katika uumbaji. God is a creator. Kwa sababu Mungu ni muumbaji, kila mtu awe mpagani, awe Mkristo, awe sio Mkristo, awe anamjua Mungu, asiyomjua Mungu, kila aina ya mtu ni viumbe vya Mungu. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa ulimwengu kote mkahubiri ujumbe kwa kila kiumbe, sio kwa kila mtoto wangu, bali kwa kila kiumbe. Mungu ni Mungu wa wote kwa sababu ni wa kiumbe. Hapo ndio unaweza kusema Mungu wangu kwa sababu wewe ni kiumbe chake. Lakini hatua ya pili, Mungu anaitwa Mungu Baba. Mungu lazima afika hatua wewe unaitwa mwana, yeye anaitwa baba. Maana yake Mungu akifika hatua ya baba kuna mabadiliko hapa, kwa sababu huwezi kuingia kwenye DNA ya Mungu kama hujafuata utaratibu ya kuingia kwenye DNA ya Mungu. Ndio maana nasema kwenye Yohana sura ya kwanza 11 hadi 12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Hiyo ni hatua ya pili. Lakini hatua ya tatu, Mungu anakuwa rafiki yako. Kwa lugha nyingine, Mungu anakuwa mtu wako, maana anakuwa anafanya agano na wewe. Anamwambia Daudi ya kwamba huyu ni mtu sawasawa na moyo wangu. Anamwambia Daudi, Mungu anapoingia kwenye agano na wewe ndo anaitwa sasa Mungu wako. Ndio maana Mungu alipofanya agano na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ndo akawa Mungu wa Ibrahimu. Hawakuita tena Mungu wa mtu mwingine, walimuita Mungu wa Ibrahimu, walimuita Mungu wa Isaka, wakamuita Mungu wa Yakobo. Sasa kutokana na muda wetu, nitaka nikupe mambo matano, lakini kutokana na muda wetu naomba leo tumalizie kwa kitu cha kwanza tu, ya kwamba kuna Mungu wa madhabahu. Na tutaendelea, endelea kufuatilia vipindi vyetu, endelea kufuatilia vipindi vyetu ambaye itakuja kwako. Tutakupa ratiba maalum sana, lakini baki kwenye TV yetu Deliverance TV Tanzania, uendelee kubarikiwa na vipindi vyetu. Leo tumekupa kitu cha kwanza kinachofanya madhabahu kuwa madhabahu ni Mungu wa madhabahu. Watu wengi wanapambana, lakini hawajui wanapambana na aina gani ya Mungu. Ukijua madhabahu yenu ina Mungu aina gani, ndio unajua, kwa sababu kazi ya Mungu wa madhabahu ni kutunga kanuni au sheria ya madhabahu. Mungu ndio analeta Kanuni ya madhabahu, sheria ya madhabahu. Ni maombi yangu kwa Mungu leo uweze kujua Mungu gani wa madhabahu yako na baraka zitakuwa juu yako. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Nataka nikuombee, lakini kabla nikuombee, wewe ambaye bado hujampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini leo uko tayari kumpokea Yesu aingie ndani ya moyo wako, aingie ndani ya maisha yako, unaweza kufuatisha maombi haya pamoja na mimi. Sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimeguswa kutoka ndani ya moyo wangu, ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na unifanye kuwa mwanao kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Wewe uliyempokea Yesu, ninakuombea Roho Mtakatifu aingie ndani yako kuanzia leo, uwe mwana wa Mungu na uweze kutembea na Mungu, na uweza wa Bwana na damu ya Yesu ikafute dhambi na makosa yako yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kualika hapa Prophetic Breakthrough Service au kanisa la upendo wa kinabii, lakini kama uko mbali, mbali sana na Dar es Salaam, mbali sana na mahali hapa, unaweza kwenda kanisa lolote wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, na unaweza kuungana na mamia ya watu, na Mungu aliye hai atakuwa mwema na atabariki maisha yako. Nataka sasa niombe kwa ajili ya wote mlionisikiliza. Wengine unaumwa, wengine una matatizo, wengine mna shida mbalimbali. Nataka nikuombee, na ninavyoenda kuomba kwa ajili yako, acha mbingu ikafunguke katika jina la Yesu. Baba, katika jina na Mwokozi Yesu Kristo Nazareth, nabariki kila mtazamaji wangu aliyechukua muda wake, MB yake, amechukua wakati wake kunitazama. Naomba Baba uweze kumlinda na damu yako iweze kumpona mahali anapoumwa awe mzima. Madhabahu iliyotesa maisha yake na ibomoa na kuiangusha katika jina na Mwokozi Yesu Kristo Nazareth. Na bariki maisha kila aliyenitazama. Naomba neema na kibali, uweza na ukuu wako iachiliwe kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema mara tatu, amen, amen, amen. Mungu akubariki. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu na kiongozi wa makanisa ya House of Prayer Center pamoja na Prophetic Breakthrough Service. Ni kiongozi wa huduma ya House of Prayer Center lakini pia ya Prophetic Breakthrough Service. Na kualika uweze kuwa pamoja nasi. Nitakuacha na hiyo tangazo upate maelekezo ya jinsi ya kufika mahali hapa. Mungu akubariki, tukutane kwenye kipindi kijacho wakati wa ushindi. Shalom.